Shukran sana kwa kuendelea kutizama Nipashe. Kuambatana na desturi zilizokuwa Lamu kwa miaka mingi, mwanamke hakuwa na uzito katika kuzungumzia masala ya jamii hadharani. Lakini sasa mambo yameanza kubadilika baada ya mashirika kuanzisha harakati za kumpa fursa mwanamke kujieleza na kushiriki kwenye maendeleo ya jamii. Raya Famau ni mwanamke wa kwanza kutoka jamii ya Kibajuni aliyejitoa kimasomaso kupigania haki za jamii hiyo, ikiwemo dhulma za kijinsia, haki za mtoto wa kike pamoja na uharibifu wa mazingira. Hii leo ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Kwa majina naitwa Raya Famau Ahmed, mwanaharakati wa mambo ya kimazingira na kijinsia. Niko na degree ya mambo ya kijamii, Bachelor of Science and Development Studies. Na kwanza kabla sijafanya kozi hii nilisomea taaluma ya mambo ya lishe bora na I'm also a professional nutritionist. Lakini sababu ya changamoto zilizoko kwenye jamii ikabidi mimi kuacha karia ambayo nilikuwa nimesomea na kujirusha kwenye ulingo wa kijamii kusaidia wanawake wenzangu. Mimi nimekuwa mwanaharakati takriban miaka 23. Mwaka 2000 ndipo nilipoamua kujiunga na mashirika tofauti tofauti, na climax ya harakati hizi za kijamii zilifika pale ambapo Lamu kuliletwa mradi wa LAPSSET, tukaishtaki serikali kwa mambo kadha wa kadha na tukaweza kufanikiwa kama jamii, nikiwa kwenye shirika la Save Lamu, na tukaweza kuwasaidia wakulima wakapata ridhaa, wavuvi hivi sasa tunavyozungumza karibu watalipwa, ni kwa sababu ya nguvu zetu za wanaharakati, na pia tukapata baadhi ya watoto wetu kuwapeleka kusoma scholarship za LAPSSET. Lingine ambalo lilifanyika mwaka 2015 ni kusimamisha mradi mkubwa wa coal ambao ulikuwa umeletwa hapa na serikali, na sisi tukaenda kotini kama jamii, mimi nikiwa mmoja katika mashahidi, na tukaweza kusimamisha mradi ule kama jamii. Na zaidi ilikuwa ni kuwatetea jamii ya Lamu na wanawake kwa ujumla, kwa sababu mradi ule ulikuwa unafanywa sehemu ya baharini, na sisi kama watu wa Lamu asilimia kubwa tunategemea ile bahari kwa kupata mapato. Safari yenyewe haikuwa ya rahisi kwa sababu mimi kuingilia kama mwanamke ambaye natoka Lamu, mwanamke Muislamu, mwanamke Mbajuni. Huko nyuma ilikuwako wanawake hawakupawa nafasi kubwa kama hizi, lakini nilihisi ni lazima nijitokeze kwa sababu ya kuwatetea wale wanawake wenzangu ambao sauti zao hazingeweza kusikika. Na hivi sasa sisi tumekuwa ni mfano bora ambao tunapigiwa na mataifa mengine kwa kuweza kuja pamoja kama jamii na kusimamisha mradi ambao ulikuwa una karibu takriban bilioni 200. Baada ya kupata ushindi huu, sisi tulirudi huku chini kama jamii, na nikahisi ya kuwa tumeteza doria kubwa la kukataza mradi hunu, lakini kwenye mashirika ambayo tulikuwa tukijumuika na wenzetu tulikuwa kwa yani tuwekwa nyuma kama wanawake. Kwa hivyo mimi nikachukua hatua ya kwenda step ahead na kutengeneza shirika ambalo litakuwa limetengezwa na wanawake, linaendeshwa na wanawake na kushughulikia wanawake wenzetu. Ndipo tukaunda shirika hili la Lamu Women Alliance, na ndani yake kuna mambo kadha wa kadha tunayofanya, moja ikiwa ni kuendeleza harakati za kuchunga mazingira, kwa sababu mazingira ni mama na mama ni mazingira. Lingine tukasema lazima tuendeleze gurudumu la kueleza umuhimu wa elimu, ambapo elimu hii ilikuwako zaidi ni kumtarget msichana. Kwa hivyo tunafanya harakati kama hizo, na nyingine ni kupunguza visa vya dhulma za kijinsia vinavyofanyiwa wanawake hapa Lamu kwa wingi, mfano kutiwa mimba mapema, kuozwa mapema, Kulawitiwa kwa watoto wa kiume na kubakwa na hata kuharibiwa kwa watoto ambao ni chini ya miaka 18. Kwa kufungua shirika hili nina furaha hivi sasa kama mwaka huu tukisherehekea siku ya kimataifa ya wanawake, kujivunia kwanza kuwa na chombo chetu ambacho tumekiunda na tunakiendesha kama wanawake. Pili, kuwa na miradi yetu tofauti tofauti ambayo tumepata ufadhili na tunaisimamia kama wanawake, na pia kama wanawake wa Lamu kupata chombo na sehemu ambayo wanaweza kuja na pia kusoma na kusaidiana na wenzao. Hivi sasa Lamu Women Alliance imekuwa kama gender hub ya wanawake, ni pahali ambako wanaweza kuja, na pia najivunia kuwa tulivyoanza harakati hii, dhulma za kijinsia zilikuwa kwa hali ya juu na pia zilikuwa kwa haziripotiwi, lakini kwa kuunda chombo hiki na kufanya kazi na wenzetu wa idara tofauti tofauti, bila ya kusahau wenzetu walioko hospitali. Kwa hivyo hii imefungua moyo wa jamii kuamini ya kuwa hiki ni chombo ambacho wanawake wanaweza wakaja na tukashirikiana na tukasaidiana.